Kichwa kinachosema kuombea watoto ama familia. Kuombea watoto ama familia. Na hilo ndio somo ambalo tunalo siku ya leo. Kuombea watoto ama kuombea familia. Na ninaposema sasa, naomba tu tuelewane vizuri. Familia, narudia tena, ndio usalama wa ndoa. Familia ndio usalama wa huduma ambayo Mungu ametupa. Familia ikiwa hovyo, kila kitu kinaharibika. Familia ikiwa inapita kwenye mazingira magumu, kila kitu kinaharibika. Sema amina tena. Jamani, sema amina. Jamani, sema amina. Kwa hiyo tunaposema familia, unaweza ukasema mimi ni kijana, mimi ni binti, sina mtoto, sina mke, sina mme. Nataka nikwambia, maadamu uliumba mwanamke, wewe una familia. Maadamu uliumba mwanamume, wewe una familia. Na nikumbushe, nilikuwa nimesahau tangazo hili. Kila mwanamume aliyoko hapa kanisani na kila mwanamke aliyoko hapa, kama una mume na unajua hujabariki ndoa yako, mwakani hakikisha unabariki ndoa yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Fungua pamoja nami sasa kitabu kile cha Luka ama Injili ya Yesu Kristo kama ambavyo Luka ameandika. Luka Mtakatifu sura ya 23 na mstari wa 28 na 29. 23 sura na mstari wa 28 na 29. Mistari miwili tu tutasoma kwa dakika chache alafu tutamaliza ibada yetu. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi,
Bali jililieni ninyi na nafsi yenu na watoto wenu
ila jililieni ninyi nafsi zenu na watoto.
na nafsi zenu na watoto wenu.
Sema, jililieni ninyi na watoto wenu. Yaani mimi kama niko hapa kujililia mimi, lakini bila kusahau nani? Watoto. Nataka nikutie moyo, tumaini ngali lipo. Mlango bado upo mama yangu, mlango bado uko baba yangu. Wakati Simoni amebeba msalaba, Yesu akapelekwa sasa anabeba msalaba. Wakati wanawake waliompenda, wanawake aliyetoa pepo juu yao, wanawake aliyofungua, walipomtazama kwa macho yao, wamama wakashindwa kuvumilia, wakaanza kupiga vifua vyao, wakasema, je, huyu ndo mchungaji wetu kweli? Mbona anateswa hivi? Huyu ndiye aliyetutoa pepo kweli? Mbona amechoka hivi? Sura ya Yesu imeharibika, sura ya Yesu imebadilika, sura ya Yesu imekosa tumaini, sura ya Yesu haionyeshi tumaini. Wamama wakaanza kulia, wakamwambia jipe moyo Yesu, wakamwambia tunakulilia, wakamwambia tunakulilia, usilie peke yako, tuko wote. Wakasema tunakulilia. Na ndiposa Yesu akainuka, akainua kichwa chake akawatazama, akamwambia, nisikilizeni wanawake, acheni kunililia mimi, ila jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu, na watoto wenu. Maana mstari wa 29 anasema siku zinakuja pale utakaposema hili tumbo heri lisingezaa, hiki kiuno changu Baba heri kisingetoa watoto, kisingetoa watoto, kisingetoa watoto, hili tumbo langu. Naumia kwenye moyo, nasikitika mwanamke, nasikitika, nasikitika unayekataa kuombea watoto wako. Ilikuwa ni juzi nakuja kwenye maombi alfajiri ya saa 11, nikiwa nimechelewa kuja kwenye maombi, nikiwa nakimbia kimbia niwahi kwenye maombi, nikapita njia za panya, wanasema na Waswahili, njia za shortcut, nikamkuta shoga mmoja mwanamume. Nilipomtazama sura yake, nilipotazama umri wake, ni sawa na watoto wangu, halafu analia eti Kwa kirosha, unawezaje kutulia mama? Unawezaje kutulia? Unawezaje kutulia? Nikashangaa, na ndipo Bwana akanisemesha akasema, angalia mtu kijana huyu, kama angekuwa ni mtoto wako ungejisikiaje? Ungejisikiaje mwanamke? Mama uliopandwa Penueli, unajisikiaje juu ya dhambi hizo? Unajisikiaje juu ya kizazi hiko wewe? Oh, Yesu amekupanda kwa makusudi, amekupanda kwa makusudi. Hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kwa nini Yesu anasema msinilie? Jambo la kwanza, yeye Yesu alisema, kwa kuwa mimi maisha yangu ya safari duniani naenda kuyamaliza, maisha yangu nakwenda kumaliza, maisha yangu nakwenda kumaliza. Ule msalaba ulioko mbele yangu, yale mateso ya msalaba ndiyo mwisho wangu hapo, ninarudi kwa Baba, lakini nyinyi mnabaki, lakini nyinyi mnabaki. Dunia yenye mateso, dunia yenye usagaji, dunia yenye ujambazi, dunia yenye wizi, dunia yenye uchawi, mnabaki. Hivyo mkinilia mimi, maombi yenu hayana maana tena. Ombeni kwa ajili mnaobaki. Simama tuombe. Basi simama tuombe. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu aseme msinilie? Yeye alikuwa amemaliza kazi. Mama 29 anasema, Yesu akasema siku zinakuja utajuta na kusema kwa nini nilizaa. Unajisikia raha gani wakati mtoto anarudi saa 8 za usiku nyumbani kwako, halafu amepiga pombe, halafu alikuwa kilabu, halafu unaitwa kwa jina la Bwana? Sikiliza nikwambie. Na jambo la pili nikwambie, kwa nini Yesu alikataa wasimwombee ila wajiombee wao na watoto wao? Kwa sababu hatima ya watoto wao hawaijui ya baadaye. Leo umelea mtoto, leo unabeba mtoto, haujajua umri wake atakuwaje, haujajua ukubwa wake atakuwaje. Anaweza akampenda Mungu sasa wakati akiwa kwako, lakini kuna kesho yuko chuo, inawezekana akajiuza kwenye mabaa, akajiuza kule barabarani, akajiuza, lakini wewe hujui. Oh, unawezaje kutulia mama? Inua mikono yako juu. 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 Korobo sakara. Rebekekekekeke. Ratatatata. Rakakakakakakakaka. Risikirikikikiki. Rakaka. Unasikiaje habari mtoto anavuta bangi? Unasikiaje mtoto anafanyiwa vibaya darasani? Unasikiaje mtoto anafanyiwa dhihaka barabarani, anafanyiwa dhihaka shuleni, anafanyiwa dhihaka na walimu wake, anafanyiwa dhihaka na wanafunzi wenzie, anafanyika dhihaka na majirani? Unajisikiaje mama? Utumbo wako unabakije? Hali yako inabaki vipi? Maisha yako yanabaki vipi? Ni kweli mwanangu hujaoa, lakini kesho utaoa, na ndani ya kiuno chako wako watoto wa kutosha. Ni kweli mama hujazaa, lakini tumbo lako lina uzazi, iko kesho utazaa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Wapendwa, tuna nyakati za kuomba. Hizi ndio nyakati za kumwambia Bwana, za kulia na Bwana. Hali ni mbaya, watoto wanalia, hawana msaada. Watoto wanalia, hawana wa kuwasaidia. Watoto wanalia. Ayayayayaya. Siku moja nikaenda pale Kariakoo Msimbazi, nilijidamka asubuhi mapema, Watu wanamvuka miguu yao. Nikajisikia vibaya, nikasema angekuwa ni mwanangu ningekuwaje?